La perfume bana, moja ya warembo ambao tumekutana nao hapa ni pamoja na DollyRestie. Mambo mzima, lakini kwanza umependeza
Poa, niko poa kabisa. Ah, asante.
na nasikia unyunyu tu nanukia.
Eh, acha tu kabisa.
Kwa ni kitu cha kawaida kwako hasa. Pengine nini ambacho kinakutofautisha na warembo wengine na ndio maana endorsement zilikuwa zikiongezeka maradufu kwako?
Ah, sina kitu cha tofauti kikubwa sana. Kitu ambacho naweza kusema ni juhudi za kazi na nini unakifanya na una target gani. Sometimes it's a blessing. Kuna watu wapo ambao wanafanya the best, lakini wamenichoose mimi, wameona something different na nimekuja kwenye hii kampuni kuifanyia matangazo as slogan yetu inavyosema, "Something is missing." Kwa hiyo wameona kuna something naweza ku add kwenye Crown Perfume, that's why wamenipa hii nafasi.
Yeah, for sure.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho pengine hasa umekiona ndio maana ukaamua kufanya nao kazi?
Nimewafurahia Crown Perfume kwa sababu mimi si mtu ambaye nafanya kazi na kampuni ambayo haijajitosheleza. In short, Crown Perfume imejitosheleza to the extent na ni kampuni ambayo inamfikia mteja wa hali yoyote ile. Sisi tunataka kila mtu anukie. Haijaandikwa kwamba wanaotakiwa kunukia ni matajiri tu.
Yeah, sure.
Basi hapa Crown atanukia mtu yoyote. Perfume ni nzuri, price ni affordable na kila kitu kiko kwenye quality ambayo ni kubwa na ni nzuri.
Wadada, nimekuwa nikisikia vitu vingi sana hasa unapokuwa mmoja anafanikiwa basi kuna wengine wanasema inawezekana bana kuna vitu nyuma ya carpet vinaendelea ndio maana tunamuona anapata hizo endorsement. Pengine si kwako wewe hasa nini ambacho pengine kuna mtu behind ndio maana tunakuona na haya mafanikio siku zote?
Nina timu ambayo nafanya nayo kazi akiwemo meneja, lakini Mungu ndo kila kitu. Kwa sina chochote ambacho nakifanya behind the scene ukiachana na timu ambayo nayofanya nayo kazi na nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Kuna kipindi ulitaja amount ambayo unaitengeneza ulipost kwenye Insta story, nakumbuka kipindi kile ikaleta maneno mengi kweli. Kushare mafanikio kama hivi umepata endorsement, pengine hasa inaleta picha ipi hasa? Kuna ambao wanaamini kwamba anajionyesha na kuna ambao wanasema kwamba una inspire wengine. Hasa kwako wewe hasa kushare kile ambacho Mungu amekubless nacho inamaanisha nini hasa?
Sometimes huwa tunafanya kwa kummotivate yule anayekutazama. Kuna watu wengi wanatamani kuwa kama Dolly. So Dolly kuna muda anapambana, anapata, na Dolly kuna muda anakosa. Kwa hiyo nilivyojaribu kushare kile kidogo au kile ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki ni kumuonyesha mtu kwamba unaweza ukafanya kitu fulani na ukafanikiwa. Ni swala la muda tu, lakini hatuonyeshi kwamba ndo nimepata sasa endorsement, hamna kitu mtanifanya, unajua eh?
Ndio.
Ya haiko hivyo, ila tunafanya kwa ajili ya watu kuona kwamba vitu vinawezekana.
Sure.
Yeah.
Hivi kwa sasa hivi kwa mtu ambaye pengine anakutazama ili aweze kuwa inspired zaidi, maana michongo pia inaendelea kuongezeka sasa hivi. Kwa mwezi haipungui kiasi gani kwa sasa hivi?
Kwa kweli toka nimezaliwa, that day nimeposti amount ya pesa ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Ndio.
Si mzungumzaji wa kusema kwamba napata kitu fulani, na nilifanya kwa kutry kwamba let me try to post na nione reaction. Walioona waliona, ila niliongeza haters. Yeah, niliongeza maadui wengi sana. So unapoamua kushow up mafanikio yako, mwombe Mwenyezi Mungu akupe energy ya kuweza kupambana na hao haters.
Sure.
Yeah.
Ni kweli kwamba kwa sasa hivi kwa mwezi haipungui milioni 20 mpaka 30. Ni kweli?
Haipungui kwenye nini?
Kwa pesa unayoingiza.
Pesa nayoingiza sijui mimi kama inapungua au inazidi. Mimi mwenyewe sielewi.
Wanasema wanasema hivyo.
Kwa kweli mimi mwenyewe sielewi, ila namshukuru Mungu naweza kula, nikiumwa naweza nikaenda hospitali. Silali njaa. Hayo ni mahitaji ya binadamu ya muhimu. Ukishayapata hayo, mali, utajiri na magari ni vitu ambavyo vinatafutwa tu. Yeah.
Kwenye mafanikio ya wanawake kumekuwa kukitaja vitu vingi sana. Kwa mfano juzi niliona dada zetu, alikuwa ni Masha yule, si ndio? Ananong'oneza hapa ni mtozi na Gigi kwamba wamekuwa sometimes wanakuwa wanapishana kwa sababu ya mafanikio kama vitu kama hivyo. Kwa nini kwa wanawake imekuwa hiyo misuguano haiishi hasa inapokuja masuala mazima ya riziki?
Sio tu wanawake, hata wanaume, lakini hakuna binadamu asiyekuwa na wivu, ila inategemea wivu wako uko vipi. Wewe unaweza ukawa una struggle pamoja na mwenzako, mwenzako akawa anapata sana, wewe haupati.
Ndio.
Jifunze kuaccept kwa sababu hatufanani kuanzia muonekano, hatufanani nyota, hatufanani rangi, hatufanani vitu vingi.
Ndio.
So unapomuona kwamba Dolly kwa nini ana milioni 100 mimi sina? Ushamuita yule ni Dolly. Wewe hauitwi Dolly. Wewe unaitwa Juma, unaitwa Asha, yani unaitwa jina lingine kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ukijifunza kujiona kwamba hatufanani, kila mtu amezaliwa atapata kile anachokistahili. Yaani ukiona umekipata chochote duniani, hicho ndo unachokistahili. Ukiona una struggle kupata kitu fulani haukipati, basi una struggle sehemu ambayo haustahili. Kwa hiyo hizo chuki na hayo marumbano na hizo quarrels zipo, ili kujiepusha nazo, escape close friends.
Ndio.
Yani escape watu ambao sisemi kwamba ukiwa kwenye industry hutakiwi kuwa na marafiki.
Yeah.
Kuwa na marafiki, lakini weka mipaka. Linapokuja swala la kipato chako, try to hide, mtu asijue.
Yeah.
Na hata tunapokuwa tunafungua biashara na nini, sometimes inatulazimu kuonyesha, lakini unaibua maadui wengi sana. Na ndio maana mimi huwa na slogan moja kwamba Mwenyezi Mungu akinijalia, asilimia kubwa ya biashara zangu zitakuwa hazijulikani.
Yeah.
In case labda na biashara 10, basi nitaruhusu moja waijue. Wakini destroy kwenye moja, kuna biashara moja ambayo ndo mama source of income kubwa, mtu hawezi kuijua.
Ulishia kufeel kuna mtu anakuchezea pengine kiimani, anakuroga kwa sababu ya kile ambacho unachokitengeneza?
Hapana, imani kwa upande huo sina, though vitu vipo.
Hawakuchezei kabisa.
Vipo ukiwa
Una believe?
unafanya ibada, unaswali au unasali.
Yes.
Tunaswali na kusali, tuepukane na vitu vibaya. Unapokuwa kwenye imani hiyo, utaanza kuona kuna energy ambazo unashindana nazo kwenye ulimwengu wa roho.
Yeah.
Kwa watu ambao wanaswali na kusali watakuwa wananielewa. Kwa hiyo nikisema hapana, si kweli. Yeah.
Kuna mdada mwenzako nafanya naye kazi kwenye kampuni sitahitaji hapa, aliulizwa kuhusiana na wewe kwamba unamfahamu Dolly, akasema kufahamu. Na tunaona kwenye kampuni moja mnafanya. Pengine sasa ile kuna watu ambao walielewa pengine wakaelewa, mbona kama watu like kama ni watu wako sehemu moja, lakini kwa nini inatokea vitu kama hivi kutokujua?
To be honest, sina energy ya kumzungumzia.
Yeah.
What I can say, namshukuru Mungu, naendelea kufanya kazi.
Yeah.
Kila mtu anaongea kutokana na anavyojisikia na siwezi kumlazimisha kila mtu aniongelee vile ninavyotaka. Na ndio maana mimi nikisikia mtu ananizungumzia sehemu yoyote, kiwe cha kweli au kiwe cha uongo, nakuwa sina muda wa kujielezea. Nitakujibu okay, umeambiwa Dolly yuko hivi, sawa.
Kuna mmoja akaniambia hebu ukipata nafasi ya kumuuliza Dolly muulize yeye anamfahamu Jux. Wewe unamfahamu?
Yeah, nimeshajibu hilo swali mara nyingi sana ya.
Yeah. Ah, ila yako juu.
Yes. Yesu mwenyewe amekanwa na wanafunzi wake jamani. Mi ni nani? Sio mtume wala sio nini. So it's normal thing. Yani sisi binadamu Mwenyezi Mungu ametuzungumzia hadi kwenye vitabu kwamba binadamu sio watu wazuri. Tuishi humu.
Swali langu la mwisho kuhusiana na haya.
Ehe.
Kuna mmoja watu wanakuwa wana mmoja alikuwa anazungumza na ujua akasema kwamba msichana ukiwa mfupi kuna vitu unakuwa unakosa pengine hasa. Ulikuwa unajisikia vibaya ukisikia mtu anakuzungumza vile?
Mpaka nimeshika kiuno. Wanawake wafupi mnatuchukuliaje lakini?
Kwa nini wakosia?
Kwani tuna nini yani? Anyway, wanawake wafupi ni wanawake ambao tuna confidence sana, na mimi nataka nimwambie mwanamke yote mfupi, wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, just kuwa na confidence, jiamini.
Yes. Yes.
Sawa eh? Mimi najiamini to the extent.
Yeah.
Yaani najiamini vibaya mno. Haijalishi nimekutana na mwanamke mrefu au mfupi. So nawapa confidence wale ambao wanajiona kwamba sijui mwanamke mfupi sijui huwezi kuolewa kwa sababu mwanamke mrefu ndo mrembo sijui, yani mambo ni mengi, lakini mwanamke mfupi ni the best.
Yeah.
So mimi am okay, lakini ukikutana na hivyo vitu unakuwa like okay, yeah, mimi ndo president wa watu wafupi.
Lakini by the way sio mfupi sana kihivyo kama unavyosema.
Sio kwamba ndo hii. Hapana, ni sio kwamba ndo na mimi kuna watu nikikutana nao mimi mrefu sana. So namshukuru Mungu.
Hivi kwenye Crown wewe perfume ambayo unaikubali kabisa kwamba dada ambaye anakutazama sasa hivi hapa akija hapa ichague ni ipi sasa?
Mimi nimeipenda Oud Maracuja.
Wow.
Oud Maracuja.
Jina lenyewe tu lina sadifu yaliyomo.
Ni perfume nzuri sana, nzuri nzuri, iko very calm, yani mimi naipenda.
Yes, yeah.
Yeah, nilitry siku ya kujipulizia afu nikaenda kwa marafiki zangu nikasema siongei mpaka waongee.
Wow.
Waliongea. Mbona unanukia sana? Nikapiga tu Oud Maracuja.
Wow.
Utaipata Sinza Crown Perfume.
Okay. Yes.
Ukiachana na Oud Maracuja by Maison Privé, Ni perfume gani nyingine ambayo unaipenda sana?
Ziko nyingi, kuna strawberries. Yani sijui, yani kuna almost majina kama 100 ya perfume. Kwa hiyo mimi sijui nielezeje, lakini ninatamani watu waje dukani. Waje wajionee wenyewe, siwezi kuelezea kila kitu. Nisije nikaelezea nikaambiwa umepewa uambasada umekuwa chawa.
Unapendelea.
Napendelea brand au kampuni, hapana. Lakini uhalisia ni kwamba product ziko vizuri.
Yeah, sure.
Waje tu ofisini. Afu watatoa feedback.
Biashara ya perfume imekuwa na challenges. I mean competition imekuwa kubwa sana. Kila mtu sasa hivi ana biashara yake.
Competition is real.
Ni kitu gani cha tofauti shabiki yako ama mteja akija hapa Crown atakipata?
Cha kwanza, Crown Perfume inapokea mteja wa aina yoyote. Tumeangalia wateja wa hali zote, na ndio maana hatujasema kwamba eti mtu anayetakiwa kunukia ni mtu wa Masaki tu. Hata mtu wa Sinza anatakiwa kunukia.
Yeah, sure.
Hata mtu aliyetoka Mbagala huko ndani ndani anatakiwa kunukia. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia uhitaji wa jamii ambayo imetuzunguka. Hicho ni kitu namba moja. Lakini biashara ina competition.
Yeah, sure.
Na ndio maana hata unaweza ukaenda Kariakoo ukakuta mstari hapa mpaka huku watu wako 20 wote wanauza ubuyu.
Yeah, kweli.
Si unaelewa?
Biashara moja.
Yes. Kwa hiyo kila mtu ana try to do business kwa ajili ya kuwafikia wateja wake ambao anawataka. So we are good.
Yeah, for sure.
Kuna baadhi ya mastaa wamekuwa wakichukua ubalozi, I mean pesa tu kwenye hizo balozi ambazo wanapewa. Mfano kama wewe mtu akasema dada amechukua pesa tu na vitu kama hivyo, akiondoka hapa kazi imekwisha. Wewe una uhusiano gani wa kweli na brand hii ya Crown Perfume?
Cha kwanza, kila watu wanakuwa na makubaliano yao. Hamna kitu kizuri kama makubaliano ya maandishi kwa sasa hivi. Ukiwa na makubaliano ya mdomo, chochote kikitokea, haupaswi kulalamika.
Yeah, sure.
Kwa nini mnaambiana kimdomo mdomo? Ah, we mshikaji wangu utafanya tu matangazo, baadaye mnakuja kuzinguana, mnakuwa maadui. Ukiona unafanya kazi kwa makubaliano ya mdomo, chochote kikitokea mbele yenu usilaumu.
Ndio. Oh.
Kwa sababu inakuwa haiko haijakaa smart.
Yeah.
Bosi akilala akiamka akikwambia hauna kazi, unaongea wapi?
Eh, una pesa.
Huna cha kuongea.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo makubaliano ya makaratasi ni mazuri sana. Lakini pia tunafanya kazi kwenye makampuni mbalimbali. Leo nipo Crown. Mi na Crown tuna mazungumzo yetu kwamba nitafanya kazi kwa muda gani.
Ndio.
Yeah, the more nitafanya kazi kwa juhudi na ndo the more nitazidi kuwepo hapa kama familia.
Yeah, kweli.
Yeah.
Wanasema hii ni kauli ambayo imekuwa ikikaa sana kwenye vinywa vya watu kuwa rafiki wa mwanamke, I mean adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Na of course umeona juzi tena watu wakarify hiyo kauli baada ya kile ambacho kilitokea kati ya Gigy na Mashalove. Unaungana na hiyo kauli kuwa rafiki wa, I mean adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake?
Hicho kitu kina uhalisia, lakini wanawake tunakuwaga rahisi kuzungumza. Sio kwamba wanaume hamna uadui. Wanaume uadui mnao, lakini kwa wanawake inakuwaga ni rahisi kwa sababu sisi tumepewa ile hali ya kuongea ongea, yani mtu anaongea na nini tofauti na wanaume. Kwa hiyo hicho kitu kipo na kina ukweli ndani yake. Inaweza isiwe 100%, lakini kuna asilimia kubwa sana. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa wateja ambao wanatamani kufika hapo unawaambiaje?
Wateja wetu ninachoweza kuambia kwamba nawaombeni mfike Crown Perfume. Sina mengi ya kuzungumza, msije mkasema naongea kama chawa, lakini nataka mfike mjionee, alafu msiogope jamani, swala la bei sitaki kuwatajia, lakini mkitoka kwenye duka letu mtakuja kuniambia bwana Dolly umetuambia kitu cha kweli.
Okay.
Kwa hiyo tunawapenda sana, tumewawekea branch hii nyingine ili tuweze kuwafikia kiurahisi au products zetu ziweze kuwafikia kiurahisi.
Dolly, asante.